Kalaamu Salaf, ilmun nafi' wa manhajun wadih. Kalaamu Salaf pamoja na wema.
Wa anfaqa Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu kathiran, huyu ndio aliyevunja rekodi. Uthman ibn Affan ndio aliyekuja na mlima wa mali, na akatoa Uthman ibn Affan alkhalifatu athalithu, khalifa watatu wa mtume huyu radhiyallahu ta'ala anhu, kathiran, akatoa mali nyingi. Yuqalu, panasemwa, maana alikuwa ni tajiri mkubwa pia. Mali aliyoleta Uthman 10,000 dinari, alileta dinari 10,000, na dinari ni zile pesa za dhahabu. Alileta dinari 10,000. Wanaeleza ulama, huu ulikuwa ni mrundo wa fedha. Si hilo tu, alitoa pesa na vitu vingine. Yuqalu, panasemwa 10,000 dinari, zilikuwa ni dinari 10,000. Wa a'ta 300 ba'irin, na akatoa ngamia 300, biahlasiha wa aqtabiha, kwa matandiko yake na kwa vivikwa vyake. Alitoa ngamia 300 wakiwa wako tayari kwenda vitani. Kikalio chake, kwa maana ile tandiko la juu ya mnyama na kile kigoda na chakula cha huyo mnyama, viatu vyake vya kuvaa na silaha za mpiganaji atakayempanda. Hao ngamia 300 wako full kwa ajili ya kwenda vitani. Angalia sadaka hiyo ambao walikuwa wanatoa masahaba, imekamilika. Sio sadaka zetu hizi za njaa njaa huku, wampa mtu sadaka ina mapengo chungu mzima, wampa pikipiki haina honi, haiwaki taa, haipigi stata, alafu mwambie hiyo ili hiyo nadhani pia imeshakuwa maji, utamwaga hii. Sadaka gani jamani? Simtie mtu chuma mpya akiwasha ende zake. Unampa mtu pikipiki, huu umetoa mfano. Ukishampa unampa na mawazo, maana akienda dukani akiandikiwa, ah, kaka hiyo ni mbuche hiyo. Watu wa Moshi anasema mbuche ni ile pikipiki kuukuu. Akiandikiwa ile hesabu, mtaji mwingine huo. Sadaka za maudhi na kutafutia na dhambi tu, eh? Na mfano wa haya.